Thank you very much. Sasa yangu tu ni tukirudi hapa, I've gone back na hii style yangu sijaribu kuikopa kuenda nayo utazama, kwa sababu hujui nimetoka wapi naelekea wapi.
Amen.
Bwana asifiwe. Nishazoea tu ni mahali mnatoka nyuma, mimi nimeanza mbele alafu nimerudi nyuma.
Amen.
Tuone kwamba katika huu mstari kuna vitu ambavyo we can pick katika huu mstari ambao Yesu ambaye anaponya mtu huyu mgonjwa katika kijiji. Tuambie kwamba jambo la kwanza, wakafika Bethsaida na baadhi ya watu wakamleta mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao walikuwa na empathy, walikuwa wanamwonea mmoja wao ya kwamba hastahili kuwa hivi, wakamleta. Kuna washiriki wengi wanatuletea watu, but what do we do? Washiriki wanaleta watu, wameleta mtu hana kofia, labda hana kanzu, labda ananuka pombe kidogo, labda mmesikia yeye ni mtu asiye mzuri. How do you respond as a leader to the newcomers? Do you have an opportunity in the church ambao unasema wageni ambao mmekuja hapa for the first time, simama utuambie wewe ni nani. It's very important. Ama wewe huna nafasi kama kiongozi ya wageni, na wageni wanaweza kuja ni many forms. Wanaweza kuja wageni ambao wanatembea, unaona ni sawa, lakini ndani ya mioyo yao ni wagonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So wagonjwa wanapokuja kanisani, mtu anapokuja kanisani, wewe ndio daktari wa Kristo, unawakilisha Kristo. Kila mmoja vile mmekuja saa hii, mimi sasa ni daktari wenu.
Amen.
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 Hamwezi kuja hapa kama kitu akija waguza, kama pia hamna kasoro mahali. Hata nikiwaona mnanenepa, mmejipaka mafuta sawa sawa, lakini kuna kasoro ndani ya mioyo yenu hapa ambayo mmekuja. Roho amewaambia mwende mbele ya Bishop wa Nairobi, kuna kitu atatukupa na utahisi kitu kizuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So expectation, when people come to hear you, God will bless you. Or are you the kind of leader? Watu wanakusindikisha na bendera na ngoma na kengele, wakifika tu kwa ibada hii, unaposema amen, unapata kanisa ni quarter. What is the Lord speaking? Ama hiyo si mazungumzo. Or are you the kind of leader ukisimama kwa pulpit, watu wanasema mpaka nisikie maneno mawili matatu ndio nitoke hapa. Watu ni wagonjwa, my friends. Sisi hapa ni wagonjwa. We need healing from Christ.
Amen. Amen.
So ndio sababu nimempa hizo nyimbo, msikize muone vile watu wanamsifu huyu Kristo nje huko.
Yeah.
Eh? So nyinyi pia msibaki nyuma.
Mm.
Kila mtu amepewa style. Sisi Israeli Mungu ametupa vile tunamsifu.
Yeah.
Eh? Kuna wale wanamsifu kwa intelligence, kwa intellect, kwa kichwa. Kuna wale ambao wanamsifu emotional. Sisi Africans, we speak through emotions. When you touch the emotions of an African, but kuna Afrika wengine ambao ukiimba anaona ni kama uko na kichwa kuna maneno kidogo. How we perceive God. Kuna wale ambao wanaperceive wakiwa mbele ya Mungu hawataki kuzungumza. Wakiwa mbele ya mfalme, don't have to talk. Keep quiet. Useme ni wajinga is the approach how they look at the King of Kings. Mungu kama mfalme. So ukiona makanisa wengine hawaimbi, wako sawa, because the way they see their king ni kwamba sio ukiwa mbele ya mfalme unafanya kelele kelele vile Waisraeli wajinga wanafanya. How can you dance that way? But David danced it. So you need to understand who your God is. Mungu wetu wa Nineve anapenda Nineveh. God is everywhere, yes, but he also visits us. Mungu akianza akisikia Waisraeli wanaimba,